Mtazamaji wa Sibuka Maisha, karibu katika Jionee Habari ili uweze kufahamu matukio mbalimbali, na miongoni mwa habari tulizokuwa nazo hii leo ni pamoja na jamii imetakiwa kutoa ushirikiano kwa watu wenye ulemavu kwa kuwawezesha kuleta maendeleo ili kukuza uelewa wa jamii kuhusu watu wenye ulemavu. Jamii imetakiwa kutoa ushirikiano kwa watu wenye ulemavu kwa kuwawezesha kuleta maendeleo ili kukuza uelewa wa jamii kuhusu ulemavu na kuwajengea uwezo watu wenye ulemavu wa kushiriki kikamilifu katika masuala yote ya kijamii. Rai hiyo imetolewa jijini Dar es Salaam na balozi wa Italia nchini Tanzania, Dr. Luigi Scotto, wakati wa kumtambulisha mshindanaji jasiri wa shindano la mwendesha baiskeli ya mikono anayetarajia kutembea umbali wa kilomita 750 kuanzia Oktoba 20 hadi Novemba 9 mwaka 2013 kutoka Matembwa, Njombe hadi jijini Dar es Salaam kwa ajili ya kukuza uelewa na kuchangisha fedha kwa ajili ya watu wenye ulemavu.
Can reach all the good willing people even here in Tanzania. I take the opportunity, and this is a very important, maybe the most important part of my speech, to announce that I will be hosting in my residence an event, a fundraising event to support this challenge. As Norberto, I have been informed that he's going to visit 10 Disabled People Project on his way, is it correct? On the evening of November 10 at 6:30 p.m., 6:30 in the afternoon, there will be a cocktail party to my residence, during which we can find out more about how the challenge ended and also to contribute to it. We are expecting a lot of people to come among Tanzanians, businessmen and foreigners.
Naye mkurugenzi msaidizi Wizara ya Habari, Vijana, Utamaduni na Michezo, Bi Juliana Yassoda amesema kupitia Wizara ya Habari watasaidia kuhamasisha watu wenye ulemavu na jamii kwa ujumla kutambua mchango wa watu wenye ulemavu nchini.
Tusaidia kuwahamasisha watu wenye ulemavu na jamii kwa ujumla kukubali kuwa mlemavu sio mwisho wa dunia, na kwamba ulemavu leo unaweza kuwa mzima, kesho ukawa mlemavu. Kwa maana hiyo tuwe tayari wakati wowote kupokea hali yoyote na vile vile uweze kuwa na faida kwenye jamii. Kwa hiyo mimi nichukue fursa hii kumshukuru sana Norbert, na kwamba Norbert, tunaunga mkono jitihada zako na sisi tutakuwa pamoja kusaidiana na kuhakikisha kwamba safari yake inaanza tarehe 22 inaanza vizuri, na vituo vyote atakavyosimama wakati akipita kuhamasisha jamii kwenye njia kutoka Njombe mpaka Dar es Salaam vinafanikiwa kwa yale malengo yaliyowekwa. Tutakuwa pamoja na wao na tunawashukuru sana waandishi wa habari mlijitokeza kwa wingi, muhakikishe kwamba jambo hili linaenea kutoka Dar es Salaam, Kigoma, kutoka Kilimanjaro, Mtwara na kadhalika.
Upande wake mshiriki wa shindano hilo Norberto De Angelis amesema ulemavu ni kikwazo na hivyo kupitia michezo atabadilika na ataendelea kuitangazia jamii washirikiane ili kuondoa vikwazo vinavyoleta ulemavu.
Nel 2009 ho avuto l'idea di attraversare tutta la US Route 66 dal centro di Chicago al molo di Santa Monica in handbike, attraversando 8 stati, 3 fusi orari e 3.798 chilometri.
In 2009, I decided to undertake an incredible challenge. I crossed the United States with my handbike, 3,798 kilometers from Chicago all the way to Santa Monica in California, crossing 8 different states.
Poi ho continuato sempre a fare sport e lo scorso anno ho anche vinto i campionati italiani di sollevamento pesi per ragazzi disabili e ancora oggi sono il campione in carica perché i prossimi campionati li faranno questo prossimo novembre.
And last year I participated to the Italian Championships of Weightlifting for people with disability, and I am currently the Italian champion in this category. The next ones are going to be in November, so until November I'm still the Italian champion in weightlifting. In our action, we need to work more with the entire Tanzanian community as a whole in order to actually Change the way people with disability are generally perceived in Tanzania. We need to tackle the stigma that surrounds people with disability, and we need to raise awareness on their condition here in the country.
Na serikali imeahidi kuendelea kuhamasisha jitihada za maendeleo katika mamlaka ya chakula na dawa TFDA ili kuzuia madhara yanayoendelea kutokea kwa matumizi ya dawa bandia nchini. Hayo yamesemwa jijini Dar es Salaam na Waziri wa Afya na Ustawi wa Jamii Dr. Hussein Mwinyi katika sherehe ya maadhimisho ya miaka 10 ya mamlaka ya chakula na dawa TFDA. Dr. Mwinyi amewataka wafanyakazi wa mamlaka hiyo kufanya kazi kwa ufanisi zaidi na kuacha kufanya kazi kwa mazoea ili kuweza kuendelea kupambana na bidhaa feki kwa maslahi ya taifa.
Maelezo ya awali yaliyotolewa na Mkurugenzi Mkuu wa TFDA yameonyesha mafanikio mengi ambayo mamlaka imeyapata katika kipindi cha miaka 10. Serikali inatambua juhudi zinazofanywa na TFDA katika kujenga mifumo ya udhibiti wa bidhaa ambayo ndiyo msingi wa mafanikio yaliyoainishwa. Baadhi ya mafanikio ni pamoja na maabara yenu kukidhi vigezo vya umahiri vya Shirika la Afya Duniani, yani WHO Pre-Qualification, ithibati kwa kiwango cha ISO kwa maabara na mifumo ya udhibiti wa dawa na chakula, kuanzishwa kwa ofisi 5 za kanda na kuanzishwa na kusambazwa mpango wa maduka ya dawa muhimu nchini. Mafanikio haya yanaonyesha jinsi ambavyo TFDA imedhamiria kuboresha udhibiti wa bidhaa katika kipindi kifupi cha miaka 10. Hivyo, napenda niipongeze Bodi ya Ushauri ya Wizara ya Afya na Ustawi wa Jamii kwa TFDA, management na wafanyakazi wote wa Mamlaka ya Chakula na Dawa kwa mafanikio haya. Ndugu wafanyakazi, ninapenda kuwapongeza sana management na wafanyakazi kwa moyo wa kizalendo wa kujitoa kwenu kuchangia madawati 100 yaliyotolewa kwa shule za msingi jirani na TFDA za Makuburi na Makuburi jeshini. Ninaamini moyo huu wa upendo uliwezesha wafanyakazi kuchangia jumla ya shilingi milioni 7,600,000 kutoka kwenye mishahara yenu itakuwa chachu kwa wanafunzi hao kujiendeleza katika masomo yao ili waje kuwa viongozi wa baadaye wa taifa letu.
Kwa upande wake, mkurugenzi wa mamlaka ya chakula na dawa nchini TFDA Bwana Hiiti Sillo amesema miongoni mwa mafanikio aliyopata ni pamoja na kuimarishwa kwa mifumo ya udhibiti wa bidhaa feki, dawa pamoja na chakula. Aidha, Bwana Sillo amesema mamlaka hiyo inakabiliwa na changamoto nyingi ikiwemo upungufu wa fedha kwa ajili ya kununulia vifaa mbalimbali kwa ajili ya kufanyia kazi.
Kwanza kabisa ni ujenzi wa jengo la ofisi na upanuzi wa maabara. Mheshimiwa mgeni rasmi, kukamilika kwa ujenzi wa jengo la ofisi za makao makuu ya TFDA, upanuzi wa maabara na ukarabati wa jengo la kuhifadhi kumbukumbu, kazi ambayo ilikamilika mwaka 2009, zimesaidia kuweka mazingira mazuri ya kufanya kazi na vile vile kupanua wigo wa shughuli za maabara. Kwa namna ya pekee tunashukuru sana serikali kupitia Wizara ya Afya na Ustawi wa Jamii kwa kugharamia mradi huo wa ujenzi wa ofisi na upanuzi wa maabara. Pili ni kuimarika kwa mifumo ya utendaji bora wa kazi kwa kupitia mfumo wa kimataifa wa Quality Management System ambao uko chini ya kiwango cha kimataifa cha ISO 9001 2008, ambapo tangu mwaka 2009 TFDA imeweza kupata na kuendelea kushikilia cheti hicho cha ISO 9001 2008 kwa mifumo ya utendaji kazi za udhibiti.
Kabla ya kumaliza Jionee Habari, tujikumbushe miongoni mwa habari tulizokuwa nazo ni jamii imetakiwa kutoa ushirikiano kwa watu wenye ulemavu kwa kuwawezesha kuleta maendeleo ili kukuza uelewa. Huo ndio mwisho wa Jionee Habari kutoka TV Sibuka Maisha. Jina langu ni Amina Chekanae. Endelea kutazama vipindi vyote vinavyofuata kutoka hapa TV Sibuka Maisha.